Hamjambo? Mwaka moja rais alikuwa na matatizo pale. Si mnajua alikuta Kenya imefilisika. Si nilisema pale Kasarani wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta hata store panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Rais akapata madeni chungu nzima. Ameng'ang'ana mwaka moja, mambo imeanza kurudi kwa laini. Alipoingia bolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,000 mia ngapi? 500. Alikuta unga ni 240, imeteremka sasa 130, 120. Wale akina mama wazee walikuwa wapati marupurupu yao mwaka moja, sasa wanapata kabla ya tarehe 30. Akakuta Kenya imeingia ulevi, ile sumu yote imeletwa hapa Kericho. Sasa hiyo maneno tumesimamisha. Imeenda sawa sawa ama haijaenda sawa sawa? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tusikubalie sumu ama tukubalie? Tufunge kabisa. Tufunge kabisa. Naona vijana wengine wanaangalia chini. Vijana, mbona mnaangalia chini? Sasa huyu rais amenieleza tukiwa na Profesa Kindiki, akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu hawezi kubali ni vijana wetu wale wako na nguvu ya kufanya kazi wapotee kwa pombe. Hata wamama walikuwa wanalalamika, vijana wameoa juzi, wamekunywa pombe, wanalala chini ya kitanda, mama analala juu ya kitanda. Hapo iko boma kweli? Hapo iko boma? Si karibu tuangamie? Sasa mimi mnajua kazi yangu ile mlinipatia. Mkichagua huyu rais, mliona jina yangu hapo? Na picha? Mliona ama hamkuona? Si mlinipatia kazi ya kumsaidia huyu rais na kumchunga na kumlinda? Hiyo ndiyo kazi yangu. Na kazi ya huyu rais ikiharibika, mtu ya kuulizwa ni mimi. Tumekubaliana? Nyinyi kazi yenu ni maombi, muache pombe, mrudi kwa shamba, mbolea iko sawa sawa, mzalishe chakula, tumsaidie huyu rais. Muko tayari? Muko tayari? Mimi nimeshukuru sana sana sana, na mimi nitarudi. Nilikuwa nimesema niko na maneno na nyinyi, na mimi nataka nikuje tuongee mambo jioni jioni, mambo yetu. Mnataka ya jioni ama ya mchana? Mnataka ya jioni ama ya mchana? So nirudi nikiwa peke yangu? Unajua kuna mambo ingine hatutaki hata rais ajue. Si unajua kuna mambo ya nyumbani. Ile rais unajua ni wa juu sana pale juu. Sasa huku chini iko mambo yetu. So mimi nitarudi hivi karibuni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.